Yo, Tron ati
Nichapie manze.
Gavana Ken Lusaka amehandover milioni 5 imedonetiwa na Prezo Zakayo to ACK, ACK what? St. Crispinus Anglican Church in Bungoma. Wamepewa mita 5 Bana.
Mita 5. Mita 5 manze.
Ah, amepewa pa Bana.
Guy, ningekuwa mshirika. Si ningekuwa mshirika wa hiyo kanisa.
Shirika hupatangi kita. Icha kujidanganya, sikuwe mpumbavu.
Ningekuwa mshirika bwana.
Shirika nini? Imagine, the worst part of it ni after amedonate, congregants are clapping. Why are you clapping and you'll not enjoy the money?
Wana clap.
Imagine. Can you imagine? Shame on them, right? Are they clapping?
Manze guy. Unajua tu watu ni wapuzi huku nje kaa shit manze.
Why?
Watu ni wa mafala. Unajua pastor kitu ya kwanza atadanganya tu ataongezea kanisa nini ndogoje seats. Aongezee ka room kengine hapo asema hako ni ka pastor Na ongeze kikapu ya sadaka.
Na ongeze kikapu ya sadaka. Watu wanafaa kuclap ni hao viongozi wa kanisa, wale wazee wa kanisa, sababu wao ndio watakula hiyo pesa.
Na the funniest thing ni nini? Sunday wataitishwa kwa sadaka.
Bana, at least hata leo juu mmepewa 5 billion wangesema leo tumepewa milioni since tumetengewa milioni 5
Hakuna sadaka for the next whole year.
Hamtatoa sadaka leo na Sunday inayokuja, lakini bado watataka mtoe na nyinyi mnatoa mkipray.
Lakini ni the most foolish people nini, yani any religious person anakuanga brainwashed. Si kubaya, lakini it's true by the way, it's true. Hiyo ni unajua the first thing we don't understand where religion came from by the way.
Acha mi nikwambie kitu Tron, kuwa religious si mbaya, shida ni kuweza
Hizo dogma
Yeah, me I always believe like this, ka you are religious just follow the Bible, lakini hizi vitu zingine unaambiwa hapa hivi, follow the Bible and believe in God.
Ni kweli na
It's not a must ufuate che unaambiwa na your church leader because these are also human beings, you feel me?
Wanakuwa na makosa pia wao.
Nobody is ever perfect. Kwanza hata wewe unapata they are terrible than most of us.
Lakini tunakuanga brainwashed bwana.
Just pray for yourself.
Religious
Enda church lakini usiclap mkipewa mita 5 bana. Mbona una clap na
Lakini acha nikuulize. Jesus alikuwanga against what? Three things. Alikuwanga against three things.
Niambie.
Alikuwanga against religion, alikuwanga against nini money, na alikuwa against government.
By the way alikuwa against religion zile za mafarasi.
Sadducees.
Sadducees. Au.
Alikuwanga against those three things. Lakini angalia the church is in nini in bed with the government. Yesu alikuwa against nini? Yaani tunajiita Christians lakini we are just fake Christians. We are just fake Christians bwana. Anyway,
Mi kitu ni
yes, we don't understand it. Yani we just label ourselves ati yo nini ati juu ya ile promise ya an afterlife. Afterlife gani bwana? There's so many spirits huko kwa kaburi was in a wonder tu hapo hivyo. You never know where we go by the way. Like seriously, yeah.
Mi hata unaona kaa sasa una worry place una go, just follow the right path, do the right things, but you don't have to follow those religious leaders, sijui kina Mackenzie kina nani ati che wanasema ati usiwa call out because they are men of God. We are also men of God actually. Everybody is a child of God, let me tell
Unajua the right thing yenye mwenye aliumba hii duniani ali institute yani kufanya the right thing. Do no harm, do no harm. Hivyo tu. Jodi Yesu alikuwanga na hiyo, yani treat nini the you are nini as you want to be treated. Wewe unafanyia mwenzako yani treat venye unataka kufanyiwa. Hivyo tu.
No, by the way, yeah, ina make sense.
Ni kweli na do no harm.
Si hapo tumemaliza.
Juu kama hakuna harm, hakuna venye tutaishi kwa amani kitu ya kwanza. Government haitakuwa nini, yani itakuwa upuzi tu.
Unajua government unatumianga religion because they know a lot of people go there.
Wako hapa.
Na religious leaders have influence over people. They can lie to you and you'll take the lie and put it in your puny brain.
Lakini milioni 5 bwana. Hebu angalia hiyo concept. Nini Catholic ilikataa nini donation ya nini? Unapata pale nadai kukuweka. Catholic ilikatanga donation ya nini ya Ruto hadi ilimrefund by the way. Ilikatanga donation ya Ruto.
Sasa wanaenda kupeana kwa ACK watry kuonyesha Catholic. Si mlikataa, ona hao wamekubali. You feel me?
Ah, hadi si the main point si hiyo.
Niambie basi.
The main point si jaribu tu ku figure out. Catholic walikatanga donation ya Ruto. Catholic walikatanga donation ya Ruto. Church ile kubwa nini huku nyingine ni gani?
Kuna Catholic, kuna then followed by AIC, then ACK.
ACK.
Unapata nini?
Mi sipasi, unajua sifikiria.
It's a war, it's a war by the way. It's a war.
Imerada. Elewa.
Yaani ni ya war tu inaendelea hapa tu. Okay, mlikatanga nini yetu.
Haya, sawa.
Acha tuwaonyeshe.
Acha tuwaonyeshe. Tutapeana huko pengine. Lakini walala njaa.
Religion na ogopa religion. Si kuogopa hizi nini. Yaani religion huko yaani wana praise the government. Unajua wanakuanga na pigwa tax exemptions. Wako in bed with the government juu hiyo nini tax exemptions nini vitu kaa hizo. Juu nayo kanisa huwa on most of the things, vitu mingi sana huwa vitu mingi sana huko. Juu kama the Catholic, angalia hata kama walikataanga, najua kuna dini zingine zinaendelea huko nini. Juu ya Catholic, ukiangalia wako na mashule ngapi nini vitu kaa hizo, si unaelewa?
Yeah, I feel you, man.
Anyways, Yesu alikuwanga against those three things.
Lakini
We are just fake Christians, man.
Mmecontributiwa hizo pesa zote, tuseme zimekuja in cash. Alafu mnajua zitalala na pasta. Hii mtu wangu. Na tuseme analala hiyo church. Ai. Sinawapea idea watu wangu.
Ni ile kanisa sijui ni ya nini ya church, a church member aliosha makanini wengine ama ni pastor aliosha nini the church members. Ni majuzi tu manze.
Yes, kusikia hiyo.
Hiyo kusikia. Yaani jamaa aliosha ma church members na akaepa. Lakini pesa kaa hiyo 5 million bwana. 5 million.
Kwanza mshahara.
Unajua nimetokea hivi nikipiga maraundi. Yaani the same area yenye iko na tuseme let's say homeless people. Kuna kanisa manze inaendelea kuongezewa floor.
Mimi naonanga hivi.
Kuna kanisa inaongezewa floor na kuna watu wanaishi ni yani mtu hadi anachukua tu nini niki ntongoja hii gunia ndo anajifunika nayo.
Mimi naonanga hivi. Hii chakula tunatoanga like fungu la kumi ingekuanga inatumika kuserve those who don't have food in those hands au ndio anawapea, si mnaenda mnauza mnakula hiyo pesa. That's how it's supposed to be.
Money bwana.
The church inafaa kuwa, despite the fact that you're getting our offerings, you're using it to help other people, helpless people in the society. If you are not doing that, I don't see the reason why I should bring the offering to you. I rather take the money itself and go and hand out to our street children. You feel me?
Hiyo ndio inapaswa kuwa hadi.
Really, it's like that.
Hiyo ndio inapaswa kuwa. Jua unashangaa like seriously, You are a church, yes.
Serious.
You are a church, you call yourself Christians. Lakini hadi kusaidia the other person mwenye analala nje, it's so difficult for you.
Yo.
Yani unajua by the way, kama kuna kitu nimekuja kurealize, vitu ziwe kwa watu bondage ni promise of an afterlife. Hiyo afterlife nyingine ni gani? Yani unajipreserve ni kaa unaona venye unaishi, yani sinaelewa ati yo ina dignity kitu kaa hiyo juu ya afterlife. Hiyo ni upuzi na ni upuzi mingi. Na you never know tunaendanga wapi. Yani ni sasa manze. Ingekuwa yani umeambiwa hapa ndo heaven iko. Yes, work towards that. Ingekuwa logical manze. Lakini ati ni kitu tu napaswa kubelieve ati kuna kitu inaitwa heaven. Zai manze.
Imagine unaweza believe hiyo kitu inaitwa heaven but don't believe in the other bullshit.
The other bullshit as in?
As in, Tron, hebu nikuulize. Nisiende church. I'm always acting righteous. I do the right thing, I help hao watu nasema. And I just pray to God and live a good life. Na siendi church ati kutoa sadaka kuwa brain. See, that life is good.
That life is good, but
Nobody is going to brainwash me. You know you have a different opinion.
Mi niko na a very different opinion by the way.
So me, let me tell you this last thing. The 5 million which you took and unapeleka kwa church. Watu wangapi Kenya hata hawajalipiwa bill za hosi? Go and pay for those people.
Ukweli.
Why are you taking it to the church? Like,
Lakini sinajua sisi, sinajua tu tunapenda kumeza, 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 kumeza tu.
Yeah, I feel it. But there is no way. Me, I'll
Lakini kanisa nao like seriously, kama itakuanga hivyo tuache kujiita Christians bwana.
And by the way, why you people still
Najua Yesu was an anarchist by the way. Alikuwa anarchist.
Sijui.
Ye mambo na government ye alikuwa na si ndio maana nimekwambia hizo ni three things, alikuwa against those three things.
Oh, yeah.
Hivyo unaweza muita anarchist. Anyways, lakini kanisa maybe tuache kujiita Christians. Tuache kujiita Christians.
Mseme tu ni business mnene.
Ni biashara tu lakini ni biashara. Unajua by siku hizi ni biashara. Yaani nashangaa tunaongelea.
Bana, it's a business, yeah. So
Lakini mita 5 bwana na wakurugenzi bado ni wakurugenzi ama nini? Oh, congregant.
Congregants.
Congregant. Endelea kutoa sadaka bado.
Ah, endeleeni kutoa tu msida.
Ile brainwash iko huku lakini ni sawa tu.
Toeni, toeni.
Still next time tupatane saa za sadaka.
Lakini si pia unapaswa kuanza kanisa yako donate hivyo.
Ah, sta. Mi nayo naweza waosha vizuri.
Vibaya sana. Aki ana nyi wote ni makondoo.
Ah, si yote ni makondoo. Natumia akili.